Nganja nzito mwingine mwenyekiti anaonyesha mfano.
Nyuma yangu ni zoezi la ununuzi wa mahindi linaloendelea hapa wilayani Ludewa mkoani Njombe, na hapa ni katika kituo cha Ludewa mjini ambako NFRA tayari wameanza kununua mahindi hayo kutoka kwa wakulima. Na unapozungumzia zao la mahindi katika mkoa wa Njombe, wilaya Ludewa ni wilaya inayoongoza katika uzalishaji wa zao hili la mahindi. Nakuletea taarifa hii kutoka mkoani Njombe ni mimi Shukran Kawogo wa Wasafi Media, lakini nyuma ya kamera tunaye Damian Kunambi.
Nimeamua kuleta mahindi hapa kwa sababu bei yake ni nzuri na inawapunguzia wakulima wasihangaike kupeleka mazao mbali na kupata hasara. Mtaani debe moja la kushindilia wanauza kwa shilingi 10,000. Sasa kulinganisha na hapa bei ya kilo shilingi 860 ni bei nzuri mno ukipiga mara kwa kilo. Maana hapa hapunjwi mtu. Ni bora zaidi kuleta hapa. Kwanza nimshukuru kwanza mbunge, anafurukuta sana na anawasiliana na waziri wa kilimo kiasi kwamba tumeshapata sehemu za kuuzia, na hii mbunge aendelee, na hii itatia chachu ili wakulima wapende kulima, na kikubwa zaidi akaze uzi, mbolea ije kwa wakati, kwa mtindo huu huu kusiwe na masharti magumu sana.
Serikali tunaishukuru kwa maana imetuona na sisi iendelee kuongeza vituo viwe vingi. Tumshukuru Mama Samia na mbunge wetu, tunamshukuru sana. Nimenufaika sana kwa kutuletea jambo hili na sisi tupate maslahi kidogo, kwa maana tuko watu wa chini sana. Tunamshukuru Mungu mpaka kufikia maeneo haya tunapata kitu kidogo.
Yaani kwa upande wa bei, na kwa kweli kabisa naomba niipongeze serikali, haijawahi tokea mimi ninavyojua, kwa sababu kilo moja ni shilingi 860. Sasa ukipiga mara 18 kwa bei ya serikali bado ni hela nyingi sana kwa huyo mkulima. Sasa hizi hapa mtu anakuja na debe zake 7 anatoka karibu na 100,000 na kitu. Kwa wakati huo miaka nyuma hatukufika huko, ilikuwa 500 na kitu, 400 na kitu. Kwa kweli rais wetu kajitahidi sana, pamoja na bunge lake la Jamhuri ya Muungano, anawawezesha wakulima.
Licha ya wakulima hao kufurahia ongezeko la bei ya zao hilo pamoja na ongezeko la vituo vya mauzo, lakini pia imekuwa ni fursa kwa vijana katika kupata ajira mbalimbali.
Binafsi mimi nimenufaika kwa hii shughuli kwa sababu imeniweka bize kutokana na kuto kuzurura zurura mtaani na kuweza kufanya kazi kwenye hiki kituo. Kwa hiyo inaniingizia kipato kwa namna moja ama nyingine. Tunatoa shukrani kwamba serikali imeongeza vituo, kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuongeza vituo sana, na tunazidi kuombea tena viongezeke zaidi na zaidi.
Tunaipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa mbunge pia kusogeza kituo cha Ludewa, kwa sababu akikuwepo kusogeza kiwe hapa Ludewa imetusababisha vijana tulikuwa hatuna ajira, tumepata ajira na ndio maana tunachangamkia hii fursa, na watoto na tunaweza kusomesha, pengine kama tulikosa hata kununua basikeli tunaweza tukaweza tukanunua basikeli. Ndio manufaa ya serikali imetusaidia kupata. Mbolea zilikuwa bei juu, zimeshuka, zilikuwa 70,000 na wakulima wamelima kwa wingi, na pia ameongeza bei za mazao za kwa mahindi. Kwa hiyo tunamshukuru pia, mwakani naamini tutapata kazi kubwa zaidi kuliko hata mwaka huu.
Aidha, zoezi hilo limeelezwa kutokuwa na ukomo wa kiasi cha ununuzi, hivyo wakulima wametakiwa kupeleka mahindi hayo kwa wingi kadri wawezavyo, kama anavyoeleza hapa msimamizi wa moja ya kituo cha ununuzi wilayani humo.
Tunatoa wito kwa wakulima kwamba waendelee kuandaa mahindi yao vizuri, waandae mahindi yao vizuri. NFRA soko bado lipo na watalipwa kwa wakati, kwa sababu serikali yao ilishatenga fungu tayari. Tunapokuja kununua huku, serikali ilishatenga fungu kwa ajili ya kuwalipa wakulima, na malipo yanaanzia kuanzia mtu akiuza kuanzia siku 3 hadi wiki kulingana na umbali, kwa sababu mhasibu wetu lazima achukue taarifa za wakulima apeleke kwenye kanda kuu wakazifanyie hesabu, then hela zao ziingie kwa wakulima. Kwa hiyo mkulima halazimiki kwenda kupata makambako. Mhasibu akitoka hapa anachukua vielelezo vyote, akaunti namba ya jina la mtu husika, akaunti yake ni ya benki either NMB au CRDB, na taarifa zake zote.
Kisha enda navyo kule ni kuviingiza moja kwa moja. Wahasibu wakuu kule wakipiga hesabu zao, wakiridhika na hesabu zimekaa vizuri, then wanamuingizia hela zao, hela za mahindi. Wananchi waendelee kuleta mahindi mpaka litokee tangazo linginelo ambalo litaenda tofauti na kuendelea au kutokuendelea.
Sunday Deogratias ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ludewa na Godfrey Mlelwa ni afisa kilimo wa halmashauri hiyo, walikuwa na haya ya kusema.
Na sisi kama wilaya ya Ludewa kwa msimu huu tumeweza kuvuna takribani tani za mahindi 150,000, ambapo 50,000 inatumika kama chakula, lakini tani 100,000 ni surplus kwa maana ya zidio ambalo linatumika kama zao la biashara, kwa maana kiasi ambacho cha ziada tunachoenda kukiuza. Na sisi kama wilaya ya Ludewa zao la mahindi tunachukua kama ni zao la biashara, lakini pia ni zao la chakula. Kwa hiyo kata zetu zinalima mahindi, na mshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amewezesha wakulima wetu kupata mbolea kwa msimu uliopita. Takribani tumepata mbolea takribani tani 17,302, lakini pia zimeweza kuwafikia wakulima 33,239. Kimsingi katika uzalishaji tija imeongezeka sana ukilinganisha na msimu uliopita. Msimu uliopita tulikuwa na uzalishaji takribani tani 143,000, lakini mwaka huu tuna takribani, kwa maana ya msimu huu ambao umeisha, tumevuna mahindi takribani tani 150,000. Kwa hiyo kuna ongezeko ambalo limeongezeka kutokana na kwamba wakulima waliweza kupata mbolea. Na kimsingi bei ni nzuri kama ambavyo mmepita mmeona. Kwa kilo tunayo mkulima analipwa shilingi 860, kwa maana 842 analipwa mkulima, lakini kiasi kinachobaki ni maana ni tozo, ushuru mbalimbali wa halmashauri. Na wakulima wetu wamevutika sana kuweza kuleta mahindi katika hivyo vituo, na mpaka ninavyoongea leo tumeweza kununua takribani tani 3773 katika vituo vyote vinne, na ukiangalia ni siku chache tu vituo vyetu vimefunguliwa. Kwa hiyo hii ni kiashiria kwamba tutakapokuwa tumefika mwisho wa manunuzi tutakuwa na mahindi ya kutosha, na tunatarajia kwamba tutaweza kununua takribani tani 10,000 za mahindi kwa projection tunayoweka. Lakini toa rai na wito kwa mkulima yote ambaye ana mahindi ambayo anadhani kwamba kwake ni surplus, basi ayalete kuuza kwenye vituo ambavyo tumeviainisha. Tuepukane na wale walanguzi ambao wanakuja majumbani kununua mahindi yetu, tuyalete mahindi yanunuliwe. Fedha serikali, fedha zipo, watalipwa malipo stahiki na kwa bei ambayo ni nzuri, ambayo itaweza kukidhi mahitaji yao.
Umeanza ununuzi huu kwa wilaya ya Ludewa kupitia wakala wa hifadhi ya chakula NFRA tarehe 28, na mpaka sasa ununuzi unafanyika kwenye vituo vinne kama mnavyokiona kimojawapo, kwa maana kituo cha Amani, kituo cha Shauri Moyo, Mlangali na hiki cha Ludewa. Kimsingi mpaka jana ununuzi unakwenda vizuri, tumeshafikisha tani 3700 na zaidi, na mwitiko wa wakulima ni mzuri, na kimsingi wakulima wameshapokea maelekezo na wameyaelewa na wanayazingatia kwa maana ya ile hali ya usafi wa mazao. Kwa hiyo ununuzi unakwenda vizuri. Na pia niendelee tu kutoa mwito kwa wakulima wetu waendelee kuleta, kwa sababu mahindi bado yanahitajika kwa kiasi kikubwa, hatuna ukomo wa kiasi kinachotakiwa. Kwa hiyo ni bidii tu ya mkulima kuleta haya mazao.
Katika hatua nyingine, ili kuhakikisha kuna kuwepo na ongezeko la mavuno katika msimu ujao, halmashauri hiyo imesema tayari imejipanga katika suala la pembejeo, ambapo wakulima wametakiwa kuuisha taarifa zao mapema.
Pia tumejipanga kupitia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni kiongozi wetu kuhakikisha kwamba safari hii kwamba mbolea inamfikia mkulima pale ambapo alipo. Na tunashukuru serikali, baada ya kuwa tumefanya utaratibu wa msimu uliopita wa mbolea, kuna changamoto ambazo ziliibuka, na sisi kama halmashauri tuliziwakilisha upande mkoani, mkoani wakapeleka wizarani. Kwa nashukuru serikali imeitikia na imeanza kupata ufumbuzi na utatuzi, mojawapo likiwa ni swala la ile nauli ambayo inaongezeka kwenda kwa mkulima. Mfano mbolea inaletwa hapa Ludewa, lakini kuna mkulima yuko Ibumi. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika tusafirishe mbolea kutoka hapa kupeleka Ibumi. Gharama hiyo ilikuwa ni ya nani? Gharama ilikuwa ni ya mkulima. Lakini baada ya kuwa tumewapelekea serikali changamoto zetu kulingana na maeneo yetu ya kijiografia, serikali imeliona hilo na itahakikisha sasa mbolea inamfikia mkulima pale ambapo alipo, ikiwepo pamoja na gharama. Kwa hiyo bei zitakuwa zinatofautiana kulingana na maeneo ambapo mbolea inafika. Kwa hiyo na imani kwamba msimu huu mbolea itafika kwa wakati, lakini pia tumepanga kuwa na kikao na wale wasambazaji wetu, masupplier wa mbolea, Kuanzia wiki inayopita, nadhani wiki inayofuata siku ya Jumanne tutakaa nao na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhakikisha kwamba tunajipanga na kuwapa maelekezo mahususi kuhakikisha kwamba mbolea inafika kwa wakati, lakini jambo kubwa ambalo ni la muhimu zaidi inawafikia yule mkulima. Lakini pia msimu uliopita tulikuwa na changamoto ya wizi katika swala la mbolea. Tumeweka mekanizmu ya utoaji wa taarifa na kupashana taarifa kuhakikisha kwamba inapotokea hilo tunapata taarifa haraka, na sisi kama wilaya tunachukua hatua kupitia kamati yetu ya ulinzi na usalama.
Waalike wakulima waendelee kujipanga kwa ajili ya msimu huu wa kilimo ambao tunauendea, hasa kwenye maandalizi ya mashamba na maandalizi ya pembejeo muhimu zikiwemo mbegu na mbolea na madawa yale ya msingi. Kwa hiyo sasa mkulima anapopata fedha hakikisha anatunza akiba kwa ajili ya hizo shughuli. Na sasa hivi tuna zoezi la uhuishaji wa orodha au ya taarifa za wakulima za masoko kwa ajili ya upatikanaji wa mbolea za ruzuku. Na mpaka dakika hii vitabu viko maeneo ya vijiji na tumevitoa vile vitabu muda mrefu. Tunaomba wakulima waendelee kujiandikisha. Wale ambao hawakujiandikisha wajiandikishe, na wale ambao wanahitaji kuboresha taarifa zao wafike kwenye ofisi za vijiji. Wako wataalamu wa kilimo na watendaji wanafanya hili zoezi, wajiandikishe, waboreshe taarifa. Kama mtu anaona msimu uliopita aliandika eneo dogo, hakikishe anaongeza eneo kulingana na uwezo wake wa kuzalisha. Lakini pia kama aliona aliandikisha eneo kubwa, pia anaweza kupunguza. Lakini niseme jambo lingine, wakati wa uandikishaji, mwongozo na taratibu unataka kila mmoja ajiandikishe eneo ambako shamba lipo. Haijalishi kama una shamba Amani, una shamba Ibumi, una shamba Mavalafu, aidha Mavanga, kwa kila ambako shamba lako lilipo unataka kuzalisha, kajiandikishe kule. Na tumeona kuna kasi ya wastani ya uandikishaji, kuna mapengo mengi kwa maana watu wengi hawajiandikishi. Naomba tutumie fursa hii tuwalike wananchi mjiandikishe.